Dhambi zako ndio zilimpeleka Yesu Kristo msalabani.
Ndio.
Na wakati ambapo walikuwa wanampiga Yesu Kristo, wewe ulikuwa unapigwa pamoja na Kristo.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe ukasulubiwa pamoja na Kristo, ukakufa pamoja na Kristo.
Mm.
Na ndiposa Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 inasema kwamba basi tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketi pamoja naye mahali palipo juu sana, sehemu iliyo juu.
Yes. Mm.
Ni kwa sababu ni wewe ndio sababu ya Yesu kuingia katika vita. Let me tell you, pasipo dhambi za mwanadamu, there was no reason for Jesus Christ to die.
Mhm. Mhm.
Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu wanadamu.
Ndio.
Na nataka mpenzi ambaye anasikiza ajue hivi, hata kama yeye peke yake ndiye alikuwa mwanadamu, alikuwa anaishi duniani, kwa sababu ya upendo wa Mungu, bado Yesu angekufa msalabani kwa ajili yake peke yake.
Mm. Yes.
Ni kwa sababu alikufa ili wewe uwe hai.
Mm. Mhm.
Alibeba hizo aibu na akabeba hizo vita vyote.
Mm.
Ikakuwa kwamba unajua sasa watu waelewe, kwa sababu adui wetu mkubwa alikuwa ni nani? Ni shetani.
Ndio.
Na adui wetu mkubwa bila alikuwa shetani, tulipobadilishana, Yesu alienda kupigana na shetani kwa niaba yetu.
Mm. Mhm. Mm.
Ni kwa sababu baada ya kifo cha Yesu Kristo alienda wapi? Yesu alienda kuzimu.
Yes. Mhm.
Akakaa kule kuzimu siku ngapi? 3.
Mm.
Akanyang'anya shetani ufunguo na mamlaka.
Mhm.
Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba alichukua uwezo kutoka kwa adui na akachukua uadui wetu na shetani akaubeba.
Mhm. Ndio.
Yeye ambaye hakuwa na hatia akafanyika kuwa na hatia.
Akafanywa na hatia. Ndio.
Na sisi ambao tulikuwa na hati ya mashtaka, hati ya mashtaka inamaanisha handwriting ya makosa.
Mm. Ndio.
Tulikuwa tumeandikiwa makosa ambayo tulikuwa tumefanya yote. We were supposed to die because of that.
Mhm. Yes.
Wewe ulikuwa unatakana upigwe mawe na ufe kwa sababu nini? Kwa sababu ya dhambi zako.
Mhm.
Yesu akasema hutakufa tena.
Mm.
Mimi nitakufa kwa niaba yako kwa sababu ya yale mambo ambayo wewe ulifanya. It was because of the covenant that Jesus Christ was making.
I tell you.
Ni agano Yesu alikuwa anafanya akisema kwamba sasa kuanzia leo, oh Eva, hautateseka na maadui kukupiga tena.
Yes. Mm. Mm.
Mimi napigana na maadui kwa niaba yako.
Mhm.
Kwa hivyo Yesu akapigana na adui.
Mm.
Na uzuri ni kwamba the only person who can be against you for you to fail is Jesus.
Mhm. Yes. Wow. Wow.
Unfortunately or fortunately, Jesus is on our side.
Yes. Mm. Amen.
Biblia inasema kitabu cha Romans 8:31, Yesu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume na sisi?
Amen. Mm. Yeah.
Do you understand that?
Mm.
Sasa adui ambao wanatuattack.
Mhm.
Sasa kuanzia leo, let me tell you one thing, my sister.
Yes.
Anybody fighting you, he is fighting Jesus.
Mm. Yes.
Biblia inasema sio wewe unaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yako.
Yeah. Anaishi ndani yangu.
Kwa hivyo yule ambaye anakutusi, hatusi wewe, anatusi Yesu. I wish watu wangejua hivi, wangeishi katika upendo.
Yeah. I'm telling you.
Ungejua kwamba unapotusi mtu, unamtusi Yesu.
Mm. Mm.
Unapompiga mtu, unampiga Yesu.
Mm. Mm.
Unapomroga mtu, unamroga.
Mm.
Sasa imagine wewe unajaribu kuroga Yesu Kristo.
Unamroga. Hey! Sasa hey!
Sasa.